Tupokee simu ya mtazamaji wetu. Habari za asubuhi.
Salama, habari ya studio.
Nzuri tu, uko wapi?
Mimi niko Dar es Salaam, naitwa Zuberi Ibrahim.
Ndio Zuberi, karibu sana.
Asante. Kwanza niwapongeze kwa mjadala mzuri na mtaalamu wetu hapo.
Ndio.
Ni kweli kabisa kwa sasa serikali imejitahidi huduma hizi za kina mama hasa wajawazito ukilinganisha na awali, tunaipongeza kwa hilo, lakini kuna maeneo nadhani bado kuna nguvu kidogo inahitajika, hasa hasa yale maeneo ya vijijini, miundombinu ya hospitali, lakini vile vile hata ya mazingira kuwawezesha kufika kwa haraka na usalama mama zetu hawa bado kidogo ni shida. Kwetu kule Tanga Muheza vijijini Amani, milimani kabisa. Kwanza hospitali yenyewe ni mazingira hadi kuifikia ni magumu sana. Sasa ili kuboresha na kupunguza hizi athari zinazowakuta hasa mama zetu kipindi cha ujauzito, kwa maana ya ile kuwawaisha katika huduma, nilikuwa na shauri pia serikali ingeangalia uwezekano wa kuboresha mazingira hayo ili kuwasaidia mama zetu hawa kujifungua salama kabisa. Lakini all in all lazima tuipongeze serikali kwa kweli, hatuna budi kuipongeza, kazi kubwa imefanyika. Ukifika sasa hivi katika mahospitali wataalamu ni wengi, majengo yameboreshwa, vifaa vimeboreshwa, kila siku wote ni mashahidi tunaona, lakini zipo tu dosari ndogo ndogo ambazo nafikiri serikali ikiziboresha tutawasaidia sana mama zetu hawa hasa wajawazito kuwa wanapata huduma bora na haraka, maana zinatakiwa huduma ziwe nzuri, lakini pia ziwe za haraka.
Asante sana.
Lakini kubwa kubwa lingine nafikiri kuna haja ya serikali kusambaza elimu zaidi. Mimi nimeshuhudia mara mbili au mara tatu wamama wajawazito wakichelewa sana kwenda kliniki. Sasa nafikiri wengi hawafahamu umuhimu wa kuwahi kwenda kliniki. Sasa unakuta kipindi kile anahitaji kujifungua, kumbe kuna athari tayari zipo na zimeshajijenga na zilikuwa zinaweza kuzuilika kama angewahi kliniki. Mwisho wa siku inakuja kumletea madhara mama au na mtoto pia. Sasa nafikiri pia serikali ingewekeza kutafuta namna bora ya namna gani ya utoaji hizi elimu, hata ikibidi kupitia makongamano kwenye maeneo mbalimbali, isaidie kuelimisha hawa mama hasa wajawazito umuhimu wa kuwahi kliniki.
Asante sana ndugu yangu Zubeir Ibrahim. Asante sana na nakutakia siku njema.
Asante sana, nawashukuru pia.
Asante sana. Ni Zubeir Ibrahim huyo akitoa mchango wake, na bila shaka amesikia hapa Dr. Leonard Subi ataweza kutolea ufafanuzi. Tuanze na hilo pengine.
Nimshukuru sana Zuberi Ibrahim kwa pongezi kwa serikali, na huu ndio uzalendo. Tukifanya vizuri unapongeza, mapungufu tuambie, tutarekebisha. Na eneo hili la usafiri, naona ameongelea swala la usafiri maeneo ya milimani kule Tanga, ndio hayo tunayosema masuala ya uwajibikaji, uongozi na utawala bora.
Na miundombinu ya hospitali.
Serikali imekuwa ikiboresha sana miundombinu na mazingira mazuri ya kina mama kujifungulia. Nikikumbuka katika miaka mitano iliyopita tumenunua zaidi ya ambulance 152 na ununuzi wa ambulance bado unaendelea. Kwa hiyo nimhakikishie Zuberi kwamba tumesikia na imani pia wenzangu kutoka Tanga wanalisikia kwamba na haya ndio tunataka mawazo mazuri. Lakini pia nimshukuru kwa kushiriki katika kutoa elimu ya kina mama kuwahi kliniki. Mwaka 2015 katika ile hudhurio la kwanza tunamtaka mama ahudhurie hudhurio la kwanza chini ya wiki 12 za ujauzito wake. Ilikuwa asilimia 24. Lakini sasa hivi mwaka jana ilikuwa asilimia 36. Sasa unaweza ukaona kina mama bado wanachelewa. Sisi tunataka hudhurio la kwanza angalau mama zaidi ya asilimia 80 kina mama wawahi kliniki, kuanza kliniki mapema. Ili ukifika pale utafanyiwa vipimo vyote, utapata elimu zote na utaambiwa nini unatarajiwa kukifanya huko mbeleni wakati wa kujifungua itakuwaje. Unapata elimu kutoka kwa mtoa huduma ya afya. Tunao wakunga wazuri sana ambao wana mafunzo mazuri Na ambao wamekuwa wakizalisha kina mama kwa muda mrefu katika mazingira sahihi na stahiki. Kwa hiyo hiki alichokisema sisi tunasema ni eneo la msingi sana kwa mama na baba kuwahi kliniki mapema. Tuache zile mila na desturi kwamba mpaka kaonekane onekane kidogo.
Na dalili za
Wewe ukijihisi tu kwamba umekosa siku zako katika mwezi unaofuata, nenda kliniki kaangalie. Je, jamani, samani nina ujauzito? Utapima utajua. Ukishaambiwa una ujauzito utaambiwa sasa unaanza kliniki. Utaambiwa usinywe dawa hii. Unapokunywa dawa ule chakula hiki, tafadhali utapewa na namba ya simu, ukiwa na shida utapewa na elimu. Kwa hiki ndio kitakachozuia vifo vya mama hasa wakati wa kujifungua.
Asante sana Dokta.
Asante sana Dr.
Asante.
Asante sana.
Subi.